Sisi ni vijana ambao tuliojikusanya kwa pamoja tukaunda baraza kisheria, na kubwa tumejishughulisha na masuala ya kilimo. Kama unavyotuona hapa tumejishughulisha na masuala ya kilimo cha mpunga pamoja na mboga mboga. Kwa jumla sisi vijana tupo 35.
Wito wangu kwa wale ambao leo hawakuhudhuria kuja kuvuna huu mpunga, kesho zoezi hili linaendelea, waje kwa wingi, na wale ambao hawajajiunga na baraza hili la vijana, kwa hiyo wahamasike na kuja kushirikiana na vijana wenzao, kwani vijana ni nguvu kazi ya leo pamoja na kesho.
Leo tu katika bonde la Dole Ndunduke tukapiga kampani vijana wa baraza la shehia la vijana wa Dole, ambao vijana hawa wamejikubalisha kukaa kikundi na kufikiria jinsi gani ya kujiajiri au kujitafutia pesa. Vijana hawa azima na malengo ni baraza la shehia vijana, lakini waliona wasikae tu ofisini bali washuke mabondeni, na wana vilimo wameanza na kilimo cha mboga mboga, lakini kwa kipindi hichi sasa kulikuwa kuna mvua za masika, wakaona kwanza wasilime mboga mboga, watumie fursa hii ya mvua za masika kwa kulima mpunga. Alhamdulillah, riski ndo kama hii hapo mnavyoiona kwamba Mungu kaubariki mpunga huu. Sasa tunatoa wito kwa vijana wenzetu kwamba tusikae tu vijana vijana, tunataka msaada, tunataka msaada. Sisi tulijaribu baada ya kutuomba vijana hawa, tuliwawezesha kwa kuwatafutia trekta, tukawalimia. Walichokifanya wao sasa ni kupanda mpaka leo kufikia kuvuna. Kwa hivyo natoa wito kwa vijana wote wa wilaya yetu na Zanzibar nzima kwamba ofisi kama ofisi tu basi bado haitokusaidia kama una ajira, bali tujishirikishe katika ujasiriamali. Leo hii tumelima, baada ya miezi mitatu, ni mbegu ndogo hii inaitwa salo. Kwa hivyo baada ya miezi mitatu kwamba tayari tunavuna na tuna plani nyingi tu. Kama tunavyojua kwamba mwaka huu mvua haikuwa kubwa. Sasa kuna watu watakuwa wamekosa mbegu, lakini wakija katika baraza la shehia la vijana wa Dole, kwa hivyo riski hii hapa. Kwa hivyo upo atakaotumia wao wenyewe vijana kwa kula, na upo atakaotumia kwa ajili ya kuuza na kwa ajili ya kuwekwa kwa mbegu ya mwakani. Kwa hivyo wito wangu kwa vijana, tusikae tu, wache tuchangamkie hizi fursa, na waheshimiwa wako kwa ajili yetu. Kama hao waliwezeshwa kwa ajili ya kilimo na madiwani pamoja na mheshimiwa mbunge, lakini hatimaye sasa mwezesho ule ndio huu. Sasa wakitaka watu wawezeshwe kwa kutiliwa pesa mfukoni, huu wakati sio. Utavopewa pesa leo, kesho utaitumia itakuwa imekwisha, lakini utavowekeshwa kwa kuwekewa rasilimali ardhini, kwa hivyo utajikuta kwamba baada ya muda ndio hii ni ekari takribani 2.25. Kwa hivyo na riski waheshimiwa ndio mnaiona na mtazidi kuoneshwa. Kwa hivyo riski tumepata hapa ni tayari kwamba tushawezeshwa, tuna uhakika wa tonge yetu kwa kipindi cha siku 2-3, na pia tuna uhakika wa kuuza mbegu.
Hii yote ni jitihada ya kuhakikisha kwamba vijana tunajiajiri sisi wenyewe, kutokutegemea ajira kutoka serikalini, wakati fursa kama hizi tunazo, mabonde yapo haya. Kwa hiyo tumeamua kwa pamoja kushirikiana ili kulifanya hili, ili kuhakikisha kwamba vijana tunasonga mbele, haturudi nyuma. Lakini haya yote tunapenda kuwashukuru madiwani, mwakilishi pamoja na mbunge kwa ushirikiano mmoja, pamoja na shea pia kwa ushirikiano mmoja kushirikiana na sisi katika hili kuhakikisha vijana tunasonga mbele, haturudi nyuma. Hilo yote napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao hawapo katika mabaraza waingie katika mabaraza, kwa sababu kuna fursa mbalimbali ili kuhakikisha tunasonga mbele, kukaa vijiweni, kutokutegemea ajira, yani ajira kutoka serikalini. Ni fursa nzuri, safi. Mpunga ndio huo kama unavyoonekana.
Ambao tuliupanda kama baraza la vijana pamoja kushirikiana na viongozi wetu. Wito wangu kwa vijana wenzangu kwamba waje wajiunge, na waliokuwa hawajajiunga wajiunge na baraza la vijana, na waliojiunga basi waoneshe ushirikiano kama sisi, kwa sababu mwanzo tunaanza vizuri tukiwa ndani, lakini nje ambako tunatakiwa tufanye vitendo tunakuwa wachache sana. Ningeomba tulifanyie kazi hili. Pia nashukuru sana wananchi au wanakijiji waliokuwepo hapa karibu na hili bonde, walishirikiana na sisi kikamilifu kukamilisha kuona kwamba vijana sisi tunakamilisha azma yetu.
Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kufikia hatua hii na kumshukuru mbunge pamoja na sheha wa Dole. Wamefanya juhudi kubwa kuwainua hawa vijana, na sisi madiwani wote jimbo hili la Bububu. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana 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 mbunge wa jimbo la Bububu aliyetuwezesha na sisi tukasimama kama madiwani kuwa na nguvu kuwasapoti vijana hawa. Ushauri wangu kwa vijana, Ambao hawajajiunga na baraza hili la vijana wajiunge, kwani hapo mbele tunapoelekea kuna neema tupu dhidi yao vijana.
Ila sasa natoa wito na tumesaidiwa kulima na madiwani wamewasaidia kulima kwa trekta, alafu sasa wenyewe wakaingia kupanda na kupandikiza. Kwa maana hiyo sasa hivi wako kwenye mafao, wanataka kupata riziki lao ili mradi tu maisha yaende. Sasa natoa wito kwa vijana wengine ambao walokuwa nyuma waje mbele kwa maisha. Hakuna sasa hivi kusema nataka kazi, kazi bila kujishughulisha mtu hauwezi kupata chochote. Inabidi mtu ujisaidi mwenyewe, ujiajiri mwenyewe, ufanye kile kinachotakikana. Sasa vijana wengine wamebaki nyuma kwa kutegemea mama yupo, baba yupo, ile nayo inakuwa ngumu. Kijana anataka matumizi. Na vijana wetu sasa hivi kidogo wengine wamelalalala. Sasa hivi inabidi tuwaamshe vijana na hao waje kujiunga.
Tupo hapa kwa ajili ya kuonesha shamba letu la darasa ambalo tunajifunza kuhusu masuala ya kilimo, kilimo hai cha mboga mboga, ambacho kilimo hichi hata unaweza ukafanya nyumbani ukiwa huna maeneo makubwa. Kwako unaweza ukazungusha bustani katika nyumba ili kuhakikisha kwamba bustani hii kwamba huna maeneo ya kulima, unaweza ukalima sehemu yoyote ile. Ni bustani nzuri, kilimo hai ambacho hakitumii madawa ya kemikali, ni kilimo ambacho kinatumia dawa za asilia ambazo tunatengeneza sisi wenyewe kama vijana. Hili sisi ni baraza la vijana ambalo tunatafuta elimu hii ili kwa kusudi kwamba tupate kujiajiri sisi wenyewe katika kilimo hai cha kulima mboga mboga, ambacho kitakuwa ni kilimo kizuri ambacho hakitumii kemikali, mboga ambayo itakuwa ni safi kabisa, ambayo ni nzuri, ambacho kilimo hata nyumbani ukikiweka vile vile kinaweza kikapendezesha nyumba, ambacho kilimo kizuri kabisa safi. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu ambao wa baraza ambao wapo mitaani hawana kazi, ni fursa kama hii, fursa nzuri ya elimu, fursa ambayo kijana yote anahitaji apate, ambayo anaweza hata kafanya kwenye nyumba yake, mazingira yake, ikapendezesha nyumba yake zaidi. Kikubwa tunamshukuru Mheshimiwa madiwani, Mheshimiwa wakilishi pamoja na mbunge kwa ushirikiano mmoja, kushirikiana na sisi kama baraza la vijana kuhakikisha kwamba vijana tunasonga mbele, haturudi nyuma, kuhakikisha kwamba tunapata elimu ya kujisaidia sisi wenyewe kama sisi. Kikubwa tunachoomba waheshimiwa hawa watunge mkono kwa kila kitu, kwamba tukimaliza kupata elimu hii tuitumie kwa sababu ya kujisaidia sisi kama vijana. Watusaidie kwamba kupata mipira pamoja na maeneo, mazingira tofauti tofauti, kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba tunasonga mbele vijana na haturudi nyuma.
Kama tunavyojua vijana kwamba ajira sasa hivi ni ngumu, serikali yetu hii kwamba bado haina ajira ya kuwatosheleza vijana wote, lakini ajira ambayo tutakuwa tunayo sasa hivi ni kuitumia fursa ya kilimo na ufugaji. Kwa hivyo vijana wajikusanye makundi mbalimbali ili waende waitumie fursa ya baraza la manispaa, watumie fursa katika serikali, katika nyanja za ushirika, ili kuchukua mikopo kwa kutafuta mifugo na kilimo ili wajiajiri. Kama hapa tunaona kwamba hili ni shamba la spice, na shamba hili la spice hii ni miti ambayo wameikuta ya asili, lakini pia vijana kina mama wamejiweka katika shamba hili kwamba wao wanalima tangawizi. Imejitokeza soko kubwa ya tangawizi ndani ya Zanzibar. Kwa hivyo walikuja wakakuta wamama hao, hatimaye wakahamasisha walime tangawizi. Kwa hivyo Dole wameamua kuitumia fursa mbalimbali, kwa kuna baraza la vijana Shehia Dole wanalima mboga mboga na mpunga. Wamama wa Dole Kijichi ambao wao wanalima midalasini hiyo pamoja na wameingia katika kilimo cha tangawizi. Kwa hivyo hii tunatoa wito kwamba watu wasione kwa nini kila kitu Dole, hawa wamejikubalisha kwamba wanalima tangawizi na hiliki pamoja na midalasini na vanila. Sasa na wale wengine wote walikuwa pembeni, jamani, waitumie fursa hii ili kuhakikisha kwamba wanalima, lakini pamoja nayo fanya jambo, tujulisheni viongozi wenu wa jimbo la Bububu, tujulisheni madiwani wenu ili na sisi tushirikiane. Sasa sisi tulikokuwa hawa wana Twitter, tunaona fursa jinsi wanavyotumia, na ndio maana tuko karibu nao, tunawasaidia. Sasa tunatoa wito, sisi tuko kwa ajili ya wilaya nzima ndani ya wilaya yetu hii ya manispaa ya Magharibi A. Kwa hivyo vijana wote waliojikusanya pamoja watuite, tutatizama, tutasaidiana kwa njia moja au nyingine. Kama mnavyojua kwamba mabaraza ya madiwani haya yapo kwamba karibu na watu. Kwa Kwa hivyo mtuite, tutizame mna shida gani, tunaloliweza sisi tutalifanya, hatuliwezi sisi tutalipeleka kwa wabunge na wakilishi, hatuliwezi tutalipeleka serikali kuu, lakini tuiteni tuyaone. Sisi hatuwezi kutabiri kwamba sheria gani ina shida gani, sheria gani na shida gani. Kwa hivyo hiyo fursa tunatoa wito, tuitweni tuyaone ya kwenu, ili tujue tunasaidiana vipi kuendeleza gurudumu hili la maisha haya ambayo ajira yake ni ngumu, lakini kwa kupitia fursa ya kilimo cha midalasini, tangawizi na hiliki na vanila, basi ni soko tosha, mnaweza vijana mkajiajiri kwa kutumia nyanja ya kilimo. Tukiwacha ufugaji, basi kilimo tukinaweza kikatusaidia.